Na Rais William Ruto amekariri kuwa uamuzi wake wa kubuni serikali jumuishi ulitokana na hitaji la kuwaunganisha Wakenya. Akizungumza katika ibada ya kanisa katika kaunti ya Kakamega, ya Rais Ruto alisisitiza kuwa mpango wa halmashauri ya afya ya SHA umeanza kutimiza lengo lake, akisema usajili mpya unaoendelea ni thibitisho kuwa wananchi wanauamini.
Rais William Ruto leo amehudhuria ibada maalum ya kanisa katika shule ya Friends Comprehensive Kivaywa katika kaunti ya Kakamega.
Hata saa hii Mheshimiwa Rais, katika uongozi wako kwa serikali ya Wakenya, kuna wale Wafarisayo ambao wamejitokeza, ambao nia yao ni sawia na yale ambao walikuwa wanapinga Yesu Kristo wasihubiri Injili. Your Excellency, don't give any attention to the Pharisees, because from the Bible, the Pharisees have never won against anything.
Ile pesa ambayo Mheshimiwa Rais amewekeza katika hii region yote kwa bajeti yake ya miaka 2 inashinda ile bajeti ile ambayo watu wa ule wanasemanga sisi ni cousins waliweka kwa bajeti hiyo miaka karibu 5.
Katika kumbukumbu ya marais wote ambao wamewahi kuhudumu katika nchi ya Kenya, Mheshimiwa Rais William Ruto, wewe utakumbukwa kama rais ambaye ameonyesha upendo mkubwa kwa watu wa Magharibi.
Na sisi tunataka kukuunga mkono kwa sababu peace in our country is not an option. Kupendana in our country is not an option.
Hapa ndipo kwa mara nyingine tena alifafanua majukumu yake kama rais, akisema wanaotaka kumbandua uongozini hawajui jinsi ya kuendesha serikali.
Hawa watu wengine hawana mpango. Wacha msipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Hujui vile vijana wetu watapata kazi, hujui vile kilimo itaendelea, hujui vile watoto watasoma, huna mpango ya ajira ya vijana. You have no plan to do anything. Hii mtakubali hii story ya hao watu ambao hawana mpango yoyote? Ati kazi yao kubwa ni ukabila, shares, sijui ya nani, sijui chuki, sijui kisirani. Hata mwangalia wakiongea, wanaongea na kisirani mingi sana, ni kama sijui nani aliwakosea.
Rais alitumia fursa hiyo kujibu masuala mbalimbali yenye maslahi ya taifa hili.
Ile leasing program iko pale. Number one, mkulima alipwe 10 days. Akipeleka miwa yake siku 10 awe amepata pesa yake. Mfanyikazi alipwe kama wafanyikazi wengine. Na Disemba vile vile mimi nakuja Nzoia kupatiana bonus.
Kupitia mageuzi yaliyoanzishwa katika sekta ya sukari, rais alifichua mapato yanayotokana na miwa yamepanda kutoka shilingi bilioni 50 hadi shilingi bilioni 90 kila mwaka. Rais Ruto alizungumzia wasiwasi kuhusu utekelezaji mwafaka wa mfumo wa elimu unaozingatia umahiri almaarufu CBC.
Mbona umeunda serikali ya broad based? Mbona umelete wale ambao hawakutupigia kura ndani ya serikali? Mbona umelete wale ambao walikuwa wapinzani ndani ya serikali? Askofu, umenisaidia kuwajibu. Neno la Mungu linasema ni vyema watu wakiishi kwa pamoja, kwa sababu katika umoja huo Mungu atatuletea baraka.
Ibada ya kanisa ilienda sambamba na mkutano wa kila mwaka wa Kivaywa unaoandaliwa na kanisa la Friends Quakers na Matete Christian Fellowship. Gichuki Wachira, Darubini.